Na mtazamaji, karibu ndani ya Gumzo la Sato. Ni siku moja tu baada ya tarehe 20 mwezi Oktoba ambayo ilikuwa hapo jana, siku ambayo tulikuwa tunaangazia mashujaa na hata tukazungumza na wengi tu katika mitandao yetu ya kijamii, tukauliza jamani, shujaa wako ni nani? Wengi wakasema ni mama, ni baba, ni mwalimu wa maths. Lakini leo ndani ya Gumzo la Sato tunataka kujua kitu chengine tofauti, kwani tutakuwa na mashujaa hapa studioni, lakini pia tunataka tujue jamani, huyu shujaa amefanya nini kikubwa katika maisha yako mpaka yani unamshabikia, unamkumbuka, na kikubwa hiki ni kipi? Mtazamaji, ndani ya Gumzo la Sato leo tutakuwa tunaangazia simulizi za mashujaa na tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii. Je, unayemshabikia kama shujaa amefanya nini cha kukumbukwa? Unayemshabikia kama shujaa jamani, amefanya nini cha kukumbukwa? Tuseme kama mimi nasema shujaa wangu ni mamangu, labda amenilea, amenitunza vizuri, amenizawadi. Tukisema pia ndani ya Gumzo la Sato shujaa ni Bikadzo, ametupatia vipasho, tunamkumbuka na hivyo vipasho. Tujuze katika mitandao yetu ya kijamii, lakini sipo peke yangu studioni, niko naye Bikadzo, mshauri wetu nasaha na ni kungwi. Karibu mama. Mbona ushtuka shtuka?
Takaribia.
Wewe ni shujaa wetu ndani ya Gumzo la Sato.
Ni kweli, najua.
Sijui kama unajua ukweli. Wewe shujaa wako ni nani?
Lakini mbali na kujiita mimi shujaa, wacha waniite wao shujaa.
Ehe.
Kwa mimi mashujaa ni wengi sana.
Ehe. Tena sana. Nani shujaa wako?
Nikisema baba, nikisema mama, nikisema mother-in-law, nikisema father-in-law, hata majirani pia ni mashujaa. Ndugu ni mashujaa.
Naam.
Kwa hivyo inategemea huyo shujaa ni nini amefanya nimwite shujaa.
Ehe.
Manake haufanyiwi tu jambo, ni matendo yako anakufanyia jambo.
Hauitwi shujaa tu kwa kuitwa shujaa, lazima ufanye kitu.
Na hauitwi shujaa kwa sababu ya historia, unaitwa shujaa kwa sababu ya kumbukumbu.
Hai, shikilia tu hapo nyanya kabla tujazama ndani ya mdahalo. Jamani, hii leo ni fahari yetu kama wanagumzo jamani. Hii inahitaji kengele hii. Tuko naye jaji mkuu ameingia studioni. Kama wewe, sijui nitasema ulizaliwa mwaka upi, lakini mimi nakumbuka toka nikiwa mtoto mdogo hadi sasa. Kuna kipindi ambacho tunakipenda sana, Vioja Mahakamani. Ulikuwa unamuona pale jaji wetu akiwa pale na kina mama Kayai, kina Makoha, kina nani mwingine Bikadzo,
Ndiye
Kinaondie kinyokapota.
Ondiek walikuwa pale. Sasa jaji mwenyewe amesema kwamba hii gumzo nimeona kwamba mmekuwa na mambo mengi sana, mara mnakosana, mara hamuelewani. Mimi leo nataka nije kama jaji, lakini hajakuja tu kama jaji, bali pia amekuja kama shujaa ambaye tunamshabikia. Na mtazamaji, sina budi ila kusema jamani, jaji wetu yupo ndani na jina lake rasmi ni Bi Lucy Wangui. Karibu sana jamani.
nashukuru.
Yaani nakuona live live. Unajua sijai kutana na wewe live.
Hata barabarani.
Labda kitambo tu ukiwa na mama Kayai katika hafla hizi za serikali nilikuwa na kwa umbali, lakini yani leo nimekukaribia kabisa.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Karibu sana studioni.
Asante, nashukuru.
Na pia mtazamaji, tutakuwa naye Bi Evelyn Wanjiru pamoja na mume wake Agunda Bweni, vile vile pia watakuwa hapa studioni. Moja kwa moja tu tuende kwako Bi Lucy Wangui. Sasa sijui nikuite jaji, unataka tukuite nani leo?
Niite tu yoyote ile inakufurahisha. Ukisikia kunita pia Mama Gomi, yote ni yangu.
Karibu sana.
Nashukuru.
Sijui kama unafahamu fika kwamba Wakenya kabisa wanakutambua wewe kama shujaa.
Wengi wengi hata wamenitumia jumbe za kunicongratulate wakati wa Mashujaa Day jana, na nashukuru.
Naam.
Ukisikia mtu anakutambua we ni shujaa, lazima usikie hata we uko hapa.
Vizuri. Na wanasema nini wakikutumia hizi jumbe? Wanasema wewe ni shujaa kwa nini?
Wanasema kwa vile wamekuwa wakini watch kwa muda mrefu, tangu wengine wananiambia wakiwa watoto mpaka sasa wamekuwa wazee, wengine hata wameoa, walikuwa hawajaoa.
Naam. Naam.
Wanasema he, wewe umejaribu, na tukikuangalia bado una siku za kuendelea.
Na hauzeeki mama.
Ni Mungu.
Hebu sasa kwa manufaa ya mtazamaji, haswa wale majenzi ambao wanashindwa, jamani, mimi namjua tu Jaji Martha Koome, huu ni jaji yupi tena ambao mmemleta studioni? Tueleze kabisa hii safari yako ya uigizaji, ulianza anza vipi, kipindi chako cha kwanza hadi kufikia pale ulipo hii leo?
Kusema kweli nilianza kitambo miaka ya 70. Siku hata ulikuwa hujazaliwa nafikiri.
Sasa
Hata wazazi wangu walikuwa hawajakutana, hata hawajuani.
wallahi.
Ehe.
He. Sasa kipindi changu cha kwanza kufanya kilikuwa chaitwa Jamaa ya Mzee Pembe.
Naam.
Palikuwa na mzee mmoja ni marehemu sasa, akiwa na mama mwingine akiitwa Mama Tofi.
Mhm. Mhm.
Wao ndio walikuwa wakicheza kama mume na mke, na walikuwa na kipindi chao tu cha comedy hivi hivi kama hivi vipindi vingine.
Mhm.
So mimi nimezaliwa hapa Ziwani hapa Kariakoo hapa.
Mhm.
Nimeishi hapo, nimesomea hapo. Na tulikuwa neighbors na mtangazaji mmoja alikuwa pale Ziwani akitangaza redio. Sasa yeye ndio nilikuwa saa zote nikiwatch Mzee Pembe naenda namsumbua, namwambia mimi nataka kwenda huko.
Mhm.
Nikiwa bado tu mdogo.
Naam.
Ananiambia unajua wale wako upande ya TV, si tuko redio, lakini nitaangalia.
Mm. Mhm.
So nikaendelea kumsumbua hivyo, bahati nzuri akaenda na akaongea na huyo Mzee Pembe, na Mzee Pembe akamwambia mlete.
Mhm.
Nikapelekwa pale, nikafanya audition na wakaona at least niko na nini na potential.
Kwa hivyo ndo kilikuwa kipindi cha kwanza.
Cha kwanza cha Mzee Pembe.
Ehe. Lakini hiki cha naam.
Nakumbuka nilipatia msichana wa Kigiriama, nilipewa script.
Ehe.
So nikaongea Kigiriama na hata nilikuwa sijui,
Ulisema nini? Kwa sababu Wagiriama tupo hapa studioni.
hata sijui kama nitakumbuka ya Rabi. Ilikuwa sijui nimeozwa kwa mzee.
Ehe.
So sijui naambiwa nini, nikapewa script nikaicram na nikaipeleka vile walitaka.
Naam.
Na ikawa nzuri sana.
Ehe.
Kutokea hapo nikafanya fanya, but then nikatoka hiyo, wakaanzisha kipindi kingine kikiitwa Zuberi. Kilikuwa ni cha kina Mama Kai na kuna group yao, walikuwa na group wakicheza traditional dance na nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikafanya pia Zuberi, nikatoka Zuberi nikaja tena Chipukizi.
Mhm.
After Chipukizi hii nikafanya kipindi kimoja cha Kizungu kilikuwa kinaitwa The White Butterfly.
Mhm. Ukuongea Kizungu pale.
Kizungu kitupu, maanake hata ule main character alikuwa ni mzungu.
Ehe. Aha.
So nikaendelea hivyo. Sasa ndio Vioja ilikuwa, lakini ilikuwa haitwi Vioja, ilikuwa inaitwa Koti ya Kiberenge.
Naam. Ehe. Ah.
Kesi zile za wazee walikuwa wakifanya chini ya miti. Ukipatikana na hatia unatozwa faini ya unaambiwa lete mbuzi mbili, lete fine.
Ehe. Kama umeiba kuku. Ah. Mm. Mhm.
So lakini ilikuwa ikifanywa na kina the late Mzee Tamaa ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa hii Vioja sasa.
Mm. Naam.
Wakafanya na jaji moja alikuwa hapo, mzee mmoja akiitwa Wambogo.
Mhm.
Wakaendelea wakaendelea, ndio kidogo wakaambiwa si hii hiyo mila imepitwa na wakati, anzisheni kipindi tu cha koti.
Mm. Mhm.
Wakaanzisha koti, wakafanya na huyo Wambogo akawa yeye ni judge, na wakaendelea tena, wakarudi wakapata tena mzee mwingine pia naye akaja akafanya kama judge.
Mhm.
Na si tuko upande mwingine tu tuwafanya vitu vyetu huku.
Mhm.
Ndio baadaye ikapatikana huyu mama the late Anne Wanjogo, alikuwa ni akicheza pale theatre, National Theatre.
Mhm. Naam.
Akapatikana yeye ndiye akaja akawa kama jaji.
Aha.
Anne Wanjogo akafanya akafanya akafanya, na mimi sasa ndio nikaja nikaingia Vioja.
Ukaingia vihoja.
Lakini sikuingia kama jaji.
Ehe.
Nilikuwa nacheza tu hizi minor parts hizi, kama saa ingine school girl, saa ingine nacheza bibi ya Otorong'ong'o.
Na ulikuwa na umri kama wa miaka mingapi wakati huo?
Nilikuwa na nafikiri saa hiyo ndio nilikuwa naenda kufikisha 20.
Ndio ukapata sasa hiyo nafasi ya kuwa kama jaji.
Jaji sikupata.
Ah, hapo ndo wafanya tu zile za chini chini.
Hizo nafanya tu hizo maroles za kina bibi, sijui mara ya nani, mara mtoto wa nani, hivi.
Ehe. Naam. Kwa sekunde moja tu ilikuwaje sasa ndo ukakuwa jaji?
Sasa ndio mimi nije niwe judge.
Mm.
Huyo Anne Wanjogo aliyekuwa judge alipata part ya sinema.
Naam.
Kuna zamani unajua sinema zilikuwa zikija hapa nyingi sana.
Aha. Naam.
Hata mimi nimefanya nyingi.
Mhm.
Akapewa part, akamaliza hapa. Kumaliza hapo wazungu akasema hiyo sinema inaenda kuishia ng'ambo. So ikawa lazima aende wapi?
Mm. Aende ng'ambo.
Aende ng'ambo. Alipoenda ng'ambo sasa akasema kipindi hakiwezi kusimama, maana sikio kipindi kilikuwa kizuri tu.
Mm. Naam. Mpaka sasa ni kizuri.
Sasa wakasema tutafuteni judge.
Mm.
Wakatafuta wakatafuta, wakasema, palikuwa na director mmoja akiitwa Ken Mutahi, ndiye alikuwa head of drama KBC, sasa ni marehemu.
Mhm. Mhm.
Akasema tunatafuta jaji wapi na huyu Lucy anaweza fanya hii part.
Waliona nini kwa Lucy?
Kulingana na zile part nilikuwa nikipewa na nazifanya, wakaona ai, huyu anaweza toboa.
Naam.
Maana yake nilikuwa nikifanya vipindi tofauti, nafanya sinema, nafanya nini, wakasema huyu atatoboa.
Ehe. Haya, shikilia tu hapo Bi Lucy, lakini nataka wewe mwenyewe utupeleke mapumzikoni na ile sauti ya ujaji.
Ndio.
Eh.
Na kufikia hapo, kulingana na ushahidi ambao umetolewa na watazamaji, wameonelea ni vizuri twende mapumzikoni.
Eh.
Na bila kupoteza wakati, sheria iliyowapeleka mapumzikoni ni ya kipindi hichi chetu, Gumzo la Sato.
Naam. Cha Gumzo la Sato. Naam.
Mshasikia hiyo?
Ehe. Haya, twende mapumzikoni jamani, mtazamaji.
Hapo twende mapumzikoni.
Tutarudi sasa na uhondo wa ndani ndani ndani, tumshabikie yeye kama shujaa.
Na mtazamaji, sasa Gumzo la Sato, jamani, familia imeweza kamilika kwa sababu wageni wetu Evelyn pamoja na mume wake Agunda washafika studioni. Macho tayari anaonyesha, mtatuambia mlikuwa wapi jana usiku, kwa sababu we mnakaa kama mmechoka, lakini karibuni sana ndani ya Gumzo la Sato. Kabla hatujaenda katika mapumziko mafupi, tulikuwa tunazungumza na mama yetu Bi Lucy, na kwa wale ambao wanaungana nasi ndani ya Gumzo la Sato hivi sasa, wengi wetu tumemjua kama jaji pale ndani ya vioja mahakamani, na amesema kwamba hii leo yeye ndo jaji mkuu sasa hapa studioni. Bi Lucy, tulifika pale ambapo ulisema jamani, sasa ushaingia ndani ya vihoja mahakamani, labda tu haraka upesi utuambie Wakenya walikukumbatia vipi, ulijihisi safari iko vipi mpaka sasa ambapo miaka ngapi baadaye bado kipindi kipo hewani?
Miaka 20 na
Miaka 20 na
maanake ukihesabu kuanzia tuseme sana sana ni nini kuanzia 80s. Sasa from 80 mpaka saizi huoni kama ni miaka mingi.
We, na Wakenya wamekumbatia vipi katika hii tasnia yako tu ya uigizaji?
Anyway, wameni appreciate kwa sababu tukikutana wanafurahi nini, mara mwingine ananiambia nifunge, mwingine ananiambia
Naam. Yaani mtu anajitolea umfunge.
ile mwingine anasema hii sheria unasema ni kweli, namwambia ni kweli, ni sheria za Kenya na ndizo hizo hizo zinafunga watu miaka, zinahukumu watu vifo. Kwa hivyo si sheria za mchezo.
Naam.
Pale kilipoanza ndio ilikuwa sheria za hiyo nimekuambia koti ya Kiberenge.
Naam.
Lakini baadaye Amos Wako ule alikuwa Attorney General that time akaja akatuambia hii kipindi mkiweka sheria za kweli itakuwa ni kwa manufaa kwa Wakenya, maana kuna watu wanaingia kotini na hawajui watasema nini.
Naam. Kwa Wakenya.
Kwa hivyo ningeomba muweke sheria za kweli. Na hapo akatusaidia mpaka akanipa kibali cha kuingia kotini kuchukua sheria.
Ehe, na ni naam.
So sheria ukizisikia pale ni sheria za Kenya na zinafunga
Aha. Kwa hivyo yani wewe kidogo kidogo pia unaweza kuwa jaji wa Kenya.
tena sana.
Utakuwa kama huyu Brian ambaye ameweza kugonga vichwa vya habari.
Wachana na ule yeye alikuwa akitafuta kula. Sasa
Naam. Haya, sasa mtazamaji, unajua leo tunazungumzia mashujaa, na kusema ule ukweli, ukiingia katika tasnia ya uimbaji, maswala ya nyimbo tu za Injili, kuna huyu shujaa ambaye Kenya tunamenzi, Kenya tunampenda, na hivi juzi pia aliweza kuzindua mradi mpya kabisa, atakuwa anatujuza mengi, lakini cha msingi zaidi ambacho Wakenya wanamuita shujaa ni kwamba jamani, alimepitia mengi, miaka 10 akitafuta mtoto yeye pamoja na mumewe, baadaye wamebarikiwa na mtoto mshindi. Kaza wapatie basi nderemo. Na wapo studioni, japokuwa sasa kuna wengi ambao wamesema sasa ndio mnamuita Evelyn ni shujaa, lakini pia shujaa wa kweli ni Agunda kwa sababu alikuvumilia. Agunda, ilikuwa vipi vipi? Unajua tumezoea kuanza na Evelyn, leo tunaanza na wewe. Miaka 10 najua safari haikuwa rahisi.
Okay, wow. Sio rahisi, haikuwa rahisi, but kuna kitu inaitwa uvumilivu. Patience ndio uvumilivu.
Uvumilivu.
Uvumilivu na kuwa na imani ya kwamba siku moja Mungu atakutendea.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo unajua watu wengi watasema jamani, kwanza wanaume wa kule Uluyani. Wanasema jamani, kuna wengi ambao wanasema hapana, mimi mke wangu acha nimrudishe nyumbani. Ilikuwa vipi mpaka wewe ukaona jamani, Evelyn mimi nimemshikilia na nimempenda, na kama hii ndio safari Mwenyezi Mungu amesema tutapitia, basi tutaipitia sote. Ni kipi ambacho kilikupa nguvu?
Unajua ukioa inafaa uchukue mke wako ama mume wako kama rafiki, na kuna yale mambo huwezi taka kufanyia rafiki yako, so unajua hivyo.
Naam.
So rafiki inafaa utembee naye kwa kila wakati, like wakati mambo ni mabaya ama mazuri, inafaa ukuwe pamoja naye, unamuencourage, unamtia moyo kabisa.
Naam. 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 Na nakumbuka katika hafla yenu ya Praise Atmosphere mwaka uliopita, Evelyn aliweza kusema kitu katika jukwaa, akasema jamani, Agunda wewe ni rafiki yangu.
So yes.
Evelyn, safari imekuwa vipi?
Wow.
Najua sasa tunazungumzia mambo tofauti. Wewe ni mama mshindi. Hata acha tuache kuita Evelyn Wanjiru, mama mshindi.
Mshindi. Mm.
Kwanza kabisa nataka kusema asante sana. Sijai kuwa hapa, ni mara yangu ya kwanza kuwaona. Na huwa nawaenzi sana.
Na najua unashangaa Lofty yuko wapi? Yupo tu behind the scenes anatayarisha kipindi.
Ne, yupo tu, yeah.
Naam.
Nasikia sana kuheshimika sana.
Okay.
Asante sana kwa hii nafasi.
Naam.
Kweli kabisa ijakuwa safari rahisi sana kwetu, especially kama wa couples, sijui couples ni wanandoa ama ndio. Kama couples imekuwa safari ambayo ya kuuliza Mungu maswali mengi sana, kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu ndiye anapatia watu kila kitu ambacho unataka duniani. And so safari yangu ilikuwa safari ya Kukuwa na fame na bado nikitoka kwa hii fame bado kuna kitu bado nasikia haijakamilika ndani ya maisha yangu. Na hiyo unajua ukishakuwa famous nini ingine unataka? Mungu ameshakubariki na almost everything yenye kila mtu anaombanga Mungu, lakini bado kuna hii kitu moja ambayo nikirudi kwa nyumba unaona hii room inafaa ikuwe na mtoto hapa jamani, hizi rooms ziko hapa, unaona tu ni wageni tu unapatanga kila wakati, lakini hakuna mtoto, hakuna kitu ambayo ina satisfy your heart.
Kuna
And so tukakuwa tukimuomba Mungu, tukimtarajia Mungu sana kwa miaka mingi. Mwaka wa kwanza hadi wa tano haikuwa sana imetugonga kwa akili zetu ya kwamba tunahitaji kuwa na mtoto, yani ilikuwa kweli priority ile.
Mtoto. Naam.
Lakini mwaka wa sita sasa ndio mume wangu akaanza kuniambia kwamba naona kama mwezi wako imeanza inabadilika sana, haukui na hofu ama hukui na stress kidogo about it. Mimi kwangu kwa akili zangu nilikuwa najua ni kwa sababu ya kusafiri sana. Sababu tunasafiri nje ya nchi, tuko kila wakati tuko yeah.
Yaani kila wakati tu ni ndege kwa ndege nyingine, ukitoka hii unaingia nyingine, mataifa haya, mataifa mengine. Najua kazi watamani sana eh?
Utaenda na mimi?
And so mimi kwangu nilikuwa naona ni kama maybe ni kwa sababu ya kubadilisha
Naam.
hali ya anga ya so nikafikiria hivyo kwa mawazo yangu.
Anga.
Lakini kitu ambayo hii safari imenifundisha ya kwamba usiwahi kuwa ignorant kwa kitu yoyote ambayo inafanyika kwa mwili yako. Chochote unaona imetokea hivi, ukue utake charge immediately. And so kwangu mimi nilipuuza kitu ambacho kilikuwa inaendelea kwa mwili wangu. And so mwezi wangu ikaanza kubadilika kabisa, na sikuwa najua inaelekea itani cost miaka mingi sana. So mwaka wa 7 nikaona hey, kitu sipati mimba jamani, inakuwa hadi inakuwa ngumu sana sana.
Vigumu. Naam.
Tukaanza kutembea kwa mahospitali, tumetafuta nini advice, usaidizi kwa madaktari tofauti nje ya nchi, nchini, inakuwa ngumu sana.
Usaidizi labda kutoka kwa madaktari. Naam.
Mwaka wa 8 bado tunatafuta, tunauliza Mungu bado, Mungu uko wapi? And marafiki wangu wengi walikuwa wanapata watoto,
Watoto, wewe ndio unaitwa kwa baby showers sasa.
sikuwa naitwa kwa baby shower sababu wanaona kama maybe nitasikia vibaya, na mimi nilikuwa nataka sana kwenda ndio niweze kujua, kwa sababu nilikuwa najua kila wakati mume wangu alikuwa anashinda akiniambia usijali, Mungu atatubariki na mtoto.
Oh, waliacha kukuita? Uchungu.
Sasa mimi nashindwa huyu mwanaume, mpaka kuna wakati nilimwambia sasa mimi naona ukisikia kama umechoka kiasi, naona naanza kuogopa, lakini sinaogopa yani wacha nisiseme hii kitu, nikisema itani cost.
Naam. Naam, kwa sababu ya muda Evelyn, naona itabidi mrudi tena ndani ya Gumzo la Sato. Tutapeleka mbele kidogo, lakini kabla ya hilo labda tu Bikazi uweze kuingililia hapa. Tunaona kwamba leo tunashabikia mashujaa. Jamani, leo si siku ya kusutana, lakini pia ukitaka kutusuta studioni pia waweza tusuta. Ama usute wale ambao hawakuwa wanamkaribisha Evelyn.
Kila mada ina maongezi yake.
Naam.
Kwa hivyo hapa tunawashabikia, hatuwasuti.
Naam.
Na hongera sana mama, hongera sana Evelyn na mumeo.
Asante.
Mimi ninachojua ni kwamba kila jambo Mungu analijua na wakati wake. Ni vile tu sisi binadamu hupenda vya haraka sana. Lakini Mungu mwenyewe akisema ni baada ya miaka 10, ni baada ya miaka 10. Ni vile imani huwa zinapungua, na ni ukweli. Kwa sababu katika jamii kuna masimango, ulioa bibi hazai, katika marafiki wamezaa, we hujazaa. Sasa jambo linakukera kila wakati, na mimi nitatapata wapi? Na ukiangalia kama ulivyopimwa, si uliambiwa uko sawa? Na hata huyu si aliambiwa uko sawa. Ni Mungu tu alikuwa hajasema iwe hivyo. Na saa nyingine Mungu si ati ni ushuhuda ukungoe uanguke ndo akupe ushuhuda, anakutayarishia ushuhuda. Kila mmoja ana ushuhuda wake. Jambo ambalo tunafanya tunaenda mbali, baadaye tunasema ni kama Mungu amelala, ni kama Mungu hanitaki, unatoka. Unajiendea kivyengine ambavyo sivyo.
Lakini nafasi ya marafiki Kadzo, kwa sababu kama alivyogusia Evelyn ni kwamba ilifika mahali ambapo halikwi, na labda pia labda mama utatueleza, sijui pia katika tasnia yako ni changamoto zipi ambazo ulifikia pale ambapo watu hawana shughuli na wewe kabisa, wanakuona ni kama labda unajisikia ama tena wanaanza kumtenga Evelyn pamoja na mume wake. Nafasi ya marafiki ipo wapi?
Unajua changamoto zisinifanye mimi nikatengana na marafiki. Kwanza ukiwa katika changamoto, hapo ndo na rafiki anatakikana kuja zaidi katika maisha yako.
Na hawapo.
Unaona? Si ati ile kutoka kwenda kukusimanga ama nije nikuongelesha alafu baadaye nikakusimange. Ninisimame na wewe, kama ni kukuongelesha nikuongeleshe, na kama ni maombi tuombe na wewe.
Mara nyingi sana watu huwa wanasema, hata mimi mwenyewe nikipita hivi wanasema, nyinyi huwa tunaogopa kuwasalimia watu wa TV.
Mm. Mm. Mm.
Namwambia nyinyi mnaona TV, nione mimi kama mimi. Mimi ni binadamu.
Mm. Mm.
Sasa hii hapa naweza kupaliwa na mate na ukanisaidia na maji.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tusibebe ati kwa kuwa niko katika kioo, siwe katika kioo basi nikawa ni kama sigusiki.
Aya, sije akanini basi. Naam. Mm.
Nitabaki kuwa binadamu na wewe utabaki kuwa binadamu.
Mm.
Sasa Mungu akikutembelea wewe leo, sema amina, manake kesho mwingine atatembelewa.
Naam, kabla sijarudi kwake mama tu, labda nirudi kwake Evelyn. Kuna swala ambalo umegusia kwamba you are very famous na mpaka pia sasa wewe ni mwanamuziki tajika na si Afrika peke yake, mpaka katika mataifa ya nje kabisa. Ilikuwa vipi pale ambapo unajiona kana kweli sawa mimi ni famous? Yaani hiyo ilikuwa inakuvunja moyo hadi wapi? Yaani unajiona sawa mimi ni famous, lakini pia unajihisi kana kwamba uko na ule upweke ndani yako. Kuna wakati ambapo umemwona Mungu kama adui?
Sikumuona Mungu kama adui, ila nilimkasirikia.
Mm.
Nilimkasirikia sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya Bwana kila wakati.
Naam.
Namuuliza mbona mimi hunijibu, kwa sababu nyimbo zangu ambazo nimeimba kama Waweza Mwokozi, watu watanikujia wananiandikia kwa social media kwamba hey, ulipo hii wimbo imenitoa mahali fulani, hii wimbo nilikuwa mgonjwa, nauliza Mungu mbona mimi hainifanyikii, kwa sababu kila mtu anakuja ananieleza na wimbo ya, lakini kwangu haifanyiki.
Mm. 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 Hata wengine wanapata mtoto kutokana na huo wimbo. Mm.
And so nikafika mahali nikamkasirikia Mungu sana.
Mm.
Nikamkasirikia Mungu siku moja. Mimi nilipenda nywele yangu sana. Sana sana sana, nilipenda nywele yangu sana.
Aha.
Yaani sikuwahi nyoa, lakini siku hii moja ambayo niliamua kwenda kunyoa, sikumwambia mume wangu kwa nini nimeenda kunyoa.
Mm.
Nilimwambia tu mimi nataka tu kunyoa nywele, lakini nilikuwa nimekasirika, nitoka upstairs nikateremka chini kwenda sitting room, nikakasirika sana na Mungu.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi nimefika mahali na siwezi kukuongelesha mambo ya mtoto tena.
Mm.
Nimemalizana na hiyo chapter na nimeifunga. So nikaenda nikaikata nywele yangu. Biblia inasema ya kwamba the hair is the glory of a woman. Yani ndio glory, sijui itasemaje, utukufu wa mwanamke.
Mm. Mhm. Yaani ndio inaleta utukufu, naam.
So nilipoingia kwa nyumba na mwenye kinyozi alininyoa vibaya sana. Sana. Mume wangu alisema, alimpigia kabisa, mbona umemnyoa nywele? So sikumwambia ni kwa nini, lakini nilikuwa nimemkasirikia Mungu kiasi, lakini kumbe Mungu alikuwa na mambo yake.
Eh. Naam. Naam. Agunda ukuona mtu amekuja nyumbani wafanana na wewe sasa kwenye picha.
Eh, kabisa.
Ukashindwa ni nini tena?
Nikashindwa, nini na happen?
Mm. Naam, labda Mami Bilusi, katika tasnia yako, kwa sababu pia mashujaa wanapitia. Unajua watu wanaona kwamba unashabikiwa kama shujaa, lakini hawajui pia shujaa kuna historia yake. Kuna changamoto gani kubwa sana ambayo ushaipitia mpaka unajiuliza, da, kweli mimi tena haya nayataka ama wacha akae kando?
Okay, katika nini yangu, safari yangu ya usanii, tumetembea nchi nyingi na kila mahali pana nini yake.
Mm. Mhm.
Changamoto.
Kama Ujerumani tulikwenda, wale Wajerumani wanakuja wanasugua mkono hivi waone kama tutatoka rangi nyeusi.
Naam. Ah.
Sasa unashindwa, huyu mtu haoni hii ni ngozi kama hiyo yake. Lakini sasa mwingine anakuja kufinya yaone kama utasikia uchungu.
Mm. Mm.
Haya, kuna mahali mnaenda mnakuta watu wanawaona wanawachungulia.
Mwaka kama nini tumbili.
Ni kama tuko kwa cage, wanatuchungulia, wanashindwa hawa ni binadamu. So iko matatizo, mnaenda mahali mnakuta kuna watu hata hawana habari, hawajui nyinyi ni kina nani.
Naam. Naam. Mm.
But nchi hizi jirani, nashukuru kwanza Tanzania tulienda kule, hata ilikuwa ni history. Kila mahali, wewe ushaona Nyayo Stadium imekuwa houseful.
Mhm. Mm.
Ilikuwa houseful mpaka kukawa na stampede, watu wanakanyagana kwa sababu vitimbi.
Mm. Mm.
Na pia tumeenda nchi kadhaa hapa Afrika, tumeenda Uganda, tumeenda Burundi, tumeenda Rwanda, na wote wanajua vitimbi na vioja.
Mm. Mhm.
So ilikuwa ni
Kwa hivyo wewe tasnia yako yote imekuwa nywee tu.
mimi sijaona mahali nakwenda naambiwa wewe wewe, isipokuwa tu ile ni watu huyu mama ni mkali sana, wewe unafunga, wananiuliza maswali, unafunga watu kikweli nini?
Eh. Mm. Mwelekezi ananijuza kwamba niko na dakika moja, lakini niko na swali tu. Tuna huyu mwenzako ambaye aliweza kufariki, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema.
Gibson
Mzee alikuwa Mzee Ojwang.
alikuwa kisha
Na wengi wakasema jamani, mbona Mzee Ojwang amekufa maskini? Labda mama, katika hii tasnia yenu nyinyi mnajihisi kana kwamba ndio huku nje mnapigiwa makofi, shujaa wetu, lakini kihela mko sawa?
Hapo pa kusema Ojwang alikufa maskini ni watu, ni dhana za watu tu.
Ni uongo.
Hata saizi bado watu wanasema sisi ni maskini, but kwa kweli sisi si maskini.
Mm. Mhm. Mhm.
Sisi tunaishi vizuri.
Naam.
Watoto wetu kama watoto wa marehemu prosecutor ule Gibson, watoto wake wote wana madigrii na wengine hata wako Amerika.
Mm.
Haya, mimi mtoto wangu alisoma mpaka amekwenda London, amesomea madiploma, madigrii ya beauty.
Mm. Mm. Ah.
Yeah. So mtu kusema sijui Ojwang alikufa maskini, Ojwang hakufa maskini. Sasa mke wake anaishi kwa ploti ya mzee wake aliwacha amejenga na ana wapangaji na hakuna shida anapitia.
Mm. Naam. Ehe. Ehe.
Isipokuwa ni ule umri tu umemshika.
Naam.
Mama Kayai yuko kwake.
Aha.
Ondieki yuko kwake. Sasa sijui huo umaskini huwa unaambiwa vipi, ama ni vile tulianza kitambo kabla hii nini haijakuwa sawa.
Mhm. Naam. Ehe.
But pamoja na hiyo na tulikuwa hatulipwi vile watu wanalipwa sasa.
Naam.
But kulikuwa na mzee mmoja marehemu anaitwa Mzee Lukoya, hata alikuwa afanya hapa Nation, Mzee Tamaa.
Mhm. Mm.
Alikuwa anatuambia ikiwa huwezi kumanage 5 shillings, hata ndururu huwezi.
Mm. Hata milioni.
So the little you get, kula tano, weka tano.
Ehe. Haya.
Na tulifata mawaidha.
Haya.
Hakuna mtu ati atakwambia ati hao watu sijui maskini, hiyo maskini toa.
Jamani, nipeni hizo tano niwaonyeshe vile zinaliwa na kuwekwa jamani mtazamaji. Lakini tupo ndani ya Gumzo la Sato. Leo ni gumzo tunywe, hatuna mambo mengi, tunashabikia mashabiki. Tukirudi katika awamu yetu ya mwisho sasa, tunataka kujua hao mashujaa ambao wamekuja hapa studioni hivi sasa wanafanya kipi haswa kukuza jamii, na kusihi usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na Gumzo la Sato. Jamani, hapa studioni tuko na mashujaa na hata katika mitandao ya kijamii. Sasa simu yangu imefanya nini? Nitakuwa nafungua baadaye tusome jumbe mbili tatu hivi. Lakini Bikadzo, kufikia pale ambapo tumefikia, umesema pia wewe unajitambua kama shujaa, lakini pia sisi tunakutambua kama shujaa. Tujifunze yepi katika hii safari, kwa sababu si rahisi.
Nimekwambia ni muhimu sana mtu kuwa na kumbukumbu, sio umaarufu. Kwa sababu umaarufu ni jambo ambalo ni kama kipepeo, inaenda inaisha, lakini kumbukumbu utakumbukwa bado. Na ndio maana watu wana ushuhuda mpaka kesho kutwa.
Lakini karne ya sasa hii, karne yetu sisi ni kama tunakimbizia kupata nini? Umaarufu.
Watu wengi sana wanataka kama ni leo nimeanza, kesho niwe niko juu.
Mhm. Mm. Mhm.
Wengine wamebadilika, jana alikuwa anaimba nyimbo za Mungu, amebadilika anaimba nyimbo za hizi zenu za kisasa. Manake mnasema pengine hizi hazina pesa, nataka hizi ziwe ambazo zina pesa.
Mm. Mm. Mhm.
Wengine wamejiendea mahali siko ili watajirike.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Hata katika wafanyi biashara tu, tuseme hata hapa tu, kwa kuwa nataka hichi kipindi kiwe na mashabiki, kipindi kinishabikie, niende ndiko siko, manake watu wavutiwe na mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Kaa vile ulivyo.
Mhm.
Kama vile mama amesema yeye ni jaji, wacha akae kama jaji.
Mhm.
Kama vile Evelyn ni mwimbaji, wacha akae hivyo hivyo. Kwa sababu ya nini?
Mm.
Mungu anatumia kile ambacho anaona nikitumike.
Kwa hivyo umesema Evelyn asiingie katika masuala ya siasa.
Wacha amtumikie Mungu. Hivi vitu ngoja nikwambie.
Nyanya umetulia sana leo, hatuja kuzoea hivi.
Wacha ni unajua kila mada ina mambo yake. Kila mada ina mambo yake.
Tupe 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 nyanya, tupe.
Unajua Evelyn saa hii amesimama vizuri sana, manake amefocus na kitu kimoja.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini the moment akiingiza siasa, lazima hii mizani itaenda sivyo ndivyo.
Mm.
Hiyo ni ukweli.
Mm. Mm.
Na Mungu anakuchapa tu kwa sababu anakuona.
Mhm.
Usifikiri kila jaribu linalokuja ni shetani amelituma. Saa nyingine ni Mungu anatujaribu imani zetu, lakini sisi tunaona tu shetani.
Mm. Mhm. Mm. Tuenda kumkemea.
Na kila siku machungaji wanakemea shetani na haendi, yuko kila Jumapili shetani ashindi, kila Jumapili. Kumaanisha shetani ni hizi roho zetu sisi tu zimetubadilisha.
Eh.
Tunafanya vitu ambavyo sio sawa, ambavyo Mungu hapendi, tunasema ni shetani.
Naam.
Lakini hakuna hata siku moja alishikwa mkono hivi akaambiwa huyu ndiye shetani.
Mm. Mm.
Hakuna. Hakuna. Na siku shetani atakapokufa makanisa yatakuwa yameisha kazi.
Mm. Kwa sababu yeye ndio yuwakemewa.
Yeah, yeye ndo anakemewa.
Eh.
Tunaambiwa acheni njia za shetani, toeni zaka kamili, shetani nini?
Mhm. Mhm.
Lakini hakuna hata atasema huu ndiye shetani leo tuko naye, hakuna. Ni ile shetani ashindwe, enda katika shimo la giza, lakini hata shimo la giza lenyewe hawalijui. Haya, analifunika ile shimo la giza la shetani asitoke, hajulikani.
Hawajuliki.
Sasa ni tuko katika mbio sote, wachungaji, sisi, kila mmoja, mfanyi biashara, mwimbaji, wote wako hivi.
Naam. Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kuna kuendwa hakuna.
Mm.
Sote tunakimbilia Tunasemaje? Babu yangu alikuwa anasema kuna kijana mmoja alikuwa amependa msichana mzuri sana. Akaenda kwa babake akasema, baba, nataka kumuoa yule msichana mrembo. Babake akamwambia, mlete kwanza nimuone. Babake alipoletewa msichana akasema, mwanangu huyo hakufai, ananifaa mimi.
Ah.
Wakang'ang'ana mpaka wakafika polisi. Polisi akasema kwanza amekuja katika hali nzuri, akaletwa kwa jaji.
Kwa jaji sasa. Ehe.
Kufika kwa jaji akasema, huyu hata niachieni mimi, ako katika usalama mzuri. Ikaenda mpaka ikaenda kwa mkubwa, mkubwa naye anasema huyo ni wangu.
Ni wangu. Ehe.
Msichana akasema yote tisa, nataka nikasimame mahali alafu niwachimbie mashimo, atakayeruka na kukimbia mpaka nifikie, huyo ndiye atakayenioa.
Naam. Naam. Ehe. Eh.
Sasa wakachimbiwa mashimo, wakaanza kukimbia, wakaingia wote mmoja kwa mmoja ndani ya mashimo wote.
Ehe. Naam. Katika shimo. Mhm.
Sote tunakimbilia dunia, lakini siku moja tutaiacha.
Mm.
Kwa hivyo tunavyovifanya leo ndio vije vitupe kumbukumbu. Saa hii anakumbukwa huyu kwa kazi njema.
Naam.
Mama, ungekuwa mlevi tungekudharau. Wengine ni walevi, wengine wamebadilika. Amepandishwa cheo cha uigizaji kinaonde kinyoka kota na wanawake watatu, manake ni ufahari. Kaa wewe kama wewe.
Ehe, utamwambia nini Agunda jamani?
Evelyn amezaa saa hii, Mungu amembariki.
Naam. Naam.
Sasa anaanza kufyolea watu.
Mm.
Mimi nilizaa, nyinyi hamzai.
Mm. Mm.
Sivyo? Mungu amekubariki, kaa vile.
Mhm. Mhm.
Shukuru Mungu unacho, shukuru Mungu hauna, manake Mungu anajua kesho yako.
Naam. Mm. Mbona umwongelesha Agunda? Naam, lakini amesema jambo la msingi sana.
Agunda hana ubaya, manake Agunda alikuwa anapiga goli lakini alikuwa hajui kudaka mpira.
Eh. Mm. Ala.
Ehe.
Lakini baadaye adaka.
Lakini baadaye alipogonga akadaka, basi tu hakuna budi.
Kwa hivyo azidi kudaka zaidi.
Mambo tena ni yeye tu amechelewa, manake mimi huwa najua.
Ehe.
Katika nyanyangu alikuwa anakwambia wengine wanachelewa kuzaa manake shango liko juu.
Naam. Mm.
The moment shango limeshuka, kama saa hii angekuwa na mtoto mwingine, ni vile tu saa hii anasema sijui naenda huku naenda huku, wana nini tu akicheza mpira kufunga magoli akimwaga nje, lakini wakisimama haswa watazaa hawa.
Ehe. Anaenda Amerika. Hey, jamani, haya, katika hilo ambao amesema jamani Bikazo kwamba kumbukumbu ni muhimu sana. Agundo umesikia, piga magoli, piga magoli. Kuna mambo mengi ambayo hii leo pia mashujaa wetu studioni, jamani mtazamaji, wanafanya katika jamii, na labda tu kidogo nianze na mama kabla sijakuja kwa Evelyn na Agunda. Labda kuna miradi ambayo umefanya kusaidia watu katika jamii, angalau pia siku zote useme kwamba umeacha kumbukumbu.
Nimesaidia, kuna children's home kadhaa, upeleka vyakula, saa nikijaliwa nikapeleka na nguo.
Mhm. Naam. Mm.
Kuna wazee pia, saa ingine huenda nikatoa kile nikipata changu nikatoa na kingine kidogo huko.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio kusudi si mimi, niko mimi na watoto wangu na msichana wangu na wajukuu wangu, na wao wako kwao.
Naam. Mhm.
Na sasa Mungu amenijalia, siwezi lalamika.
Mm.
Kile ninachopata mimi nagawanya na wengine, maanake ule yuko kwake hahitaji usaidizi wangu.
Pia unagawanya. Mm.
Hii niko nayo, kwa nini nile mimi peke yangu?
Haya, naona hapa jamani.
Na mtu akinijia pia akiwa na shida, sirudi nyuma. Kama niko nacho saa hiyo hiyo nakwambia shika.
Mm. Mhm. Unapatiana. Naam, muda hapo unazidi kutupatia kisogo. Evelyn, juzi tuliweza kukuona na pia mimi nilikuwa pale kushabikia kwamba umeweza kufungua mradi wa kusaidia kina mama Afrika nzima katika masuala ya uzazi. Labda tujuze mengi tu kuhusiana na hilo kwa sababu si kitu kidogo, ni kikubwa. Mm.
Ndio, kwa sababu ya story yangu nilihisi moyoni ya kwamba hii ni kitu is a noble cause.
Mm.
Kiswahili ngumu jamani. A noble cause kufanya hili jambo.
Mhm. Naam.
Mwezi jana nilienda Lodwar.
Mhm.
Nilikuwa Turkana, nilienda Turkana kule, nikaweza kuwa baraka katika maternity ward ya Lodwar Referral Hospital.
Mhm.
Akina mama 40 nikawabariki kule na leso. Ukienda pale, ukiingia kwenye ile maternity ward, utaanza kushukuru Mungu kwa sababu ya kuzalia maybe a very good hospital here in Nairobi.
Mm. Mhm. Wale wanahitaji hata leso tu.
Hata leso tu, wacha hata leso, sanitary towels, ile
Mhm. Mm. Sodo. Mhm.
watoto pale infants wanahitaji vest kwa sababu kule kuna joto sana. So aliniambia vests nipeleke, diapers nipeleke, sabuni, besen, naona wanashare beseni, wanashare vitanda ndogo, mama watatu wamezaa lakini hawawezi lala.
Mm. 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 Mm.
Inabidi anaketi chini na watoto hapo kwa sababu hakuna space ya kuweka.
Na ni kitanda kimoja wanawake watatu.
Na mwanamke akizaa pale anapata shida ya mgongo sana kwa sababu unaambiwa uweze kukaa vizuri the moment we give birth.
Naam.
And so juzi tuliweza kufungua hiyo, umeita nini?
Mradi.
Mradi. Mimi naita foundation ya
Shirika haswa, kwa sababu sasa ni shirika lile lisilo la kiserikali.
So inasimamia wanawake watatu. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye hawezi pata mtoto, ana shida ya kuzaa, ambaye watu kwenye jamii wamemuita tasa.
Jamii. Tasa.
Na hiyo inakuja out of my story, ambayo ukinitazama mimi ya kwamba hakuna jambo Mungu hawezi fanya. And so hiyo ni mwanamke wa kwanza, tunamuencourage, tunamwambia usikose kuenda kumwona gynecologist wako, we keep on visiting. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye anaingia kwa hospitali, anazaa, alafu anatoka bila mtoto kwa sababu amepoteza mtoto.
Naam.
Mwanamke huyo anapata a lot of mental torture, anapata a lot of postpartum depression kwa sababu watu wanamwambia usijali, Mungu atakupatia mwingine. Ndio, Mungu atampatia mwingine, lakini ako kwa situation ambayo amebeba hii mimba miezi nyingi.
Na hata labda pia amefanyiwa mpaka upasuaji.
Amebeba mimba ama ame miscarriage ama amepata ectopic pregnancy, amepoteza mtoto. Mwanamke wa tatu ni mwanamke ambaye anazaa na hana uwezo wowote. So hiyo ndio my major aim sasa.
Naam.
So tunatembea katika different villages ama counties zile ambazo zinakaa ziko zijiwezi. Ya, kama sasa hizi tunaangalia kwenda Kwale, huko Taita Taveta kule ndani. Tunaangalia Northern Kenya kwenda kuwasaidia kina mama wale.
Kuwasaidia.
Yeah.
Naam, mtazamaji, inajulikana kama Evelyn Wanjiru Foundation.
Yes.
Labda watakuwa naangazia katika mitandao ya kijamii kujua mengi. Tuko na dakika moja jamani ya Gunda. Msifu mke wako kwa sababu najua anafanya kazi njema, umemshikilia mkono, lakini pia vile vile kila Disemba tuko na Praise Atmosphere kubwa kabisa Kenya.
Yes, kabisa.
Labda uzungumzie kwa haraka wewe kama producer wa Evelyn.
Okay. Nice. So, Praise Atmosphere ama ya Evelyn zote.
Naam. Zote tu kwa sababu dakika ni moja.
Okay, dakika ni moja. So, Praise Atmosphere ni meeting, mkutano ambayo tulianzisha 2018. Huwa tunaleta waimbaji na jamii zote pamoja kukuja kukua tu kwa uwepo wa Mungu wakibarikiwa, na tumeweza kuona ikigrow up to last year and now we are still doing it on 9th of December.
9th of December.
Iko bado tunaifanya, na through hiyo Praise Atmosphere pia kuna kitu tulianzisha inaitwa Praise Atmosphere Academy, which is part of the foundation also. Unajua hiyo foundation iko na pillars. Pillars unahitaji kwa Kiswahili?
Iko na nguzo nne.
Iko na pillars nne. Hiyo ya maongelewa, kuna ya talent, and then kuna ya mazingira pia.
Haya, naambiwa tutoke.
Yeah.
Ehe.
Yes. So yes.
So kuna academy.
So
Watu kama kina Kadzo badala ya kuimba kule kwenye bafu wakuje kwenye academy.
akuja imbe hapo kabisa.
Ehe.
Na tumuinue.
Aweze kuinuliwa.
Kabisa.
Na bila shaka mtazamaji, najua ungetaka tusikie mengi zaidi, lakini pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii, ndio utajifunza mengi zaidi kuhusiana na hili shirika. Pia utamfuata mama yetu Lucy, ujue anafanya mambo gani. Hata Bikazo pia ni kungwi jamani, anasema mimi maswala ya ndoa na kufunza jamani. Msichana wangu usiende ukaniaibishe huko mbele mbele. Pacha wangu Lofty Matambo, tumekumisi. Kazo, mwambia nini pacha? Aache kupotea. Wiki ya pili sasa sijakuwa naye studioni.
Nanio mwendatezi naomo.
Marejeo ni ngamani, ameenda Dubai akaanza kuturingia, lakini hatuna la ziada. Asanteni sana, nyinyi ni mashujaa wetu, tunawashabikia na asanteni sana kwa kuja studioni. Niite Frida Mwaka, nitaitika mengi zaidi mwendo tu wa saa 1 ndani ya taarifa zetu za NTV Weekend. Kwa heri kwa sasa.